Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Darsa zetu za jioni na leo Jumatatu ni ya Qur'ani. Tulimaliza surati al-Fajr walhamdulillah, na leo tunataka tuzungumze ahkam, hukumu za tilawa za usomaji wa Qur'ani, na tulitaka kuanza jambo moja nalo ni matumizi ya mim yenye shadda na nun yenye shadda. Hukumu ya mim, ahkamu mim mushaddada wa nun mushaddada. Hizi harfu mbili Waarabu zamani harfu hizi wakizitoa kwa njia baadhi ya makhariji ya harufu hizi kwa njia puani, na dalili kwamba ukizitaja nun na mim utaona kwamba kama utabana pua sauti haitoki vizuri, hubadilika. Kwa hivyo inna inun na amma, mim yenye shadda, mim yenye shadda, nun yenye shadda, harufu mbili hizi zinasomwa kwa ghunna. Zinasomwa kwa nini? Kwa ghunna. Na hukumu yake unasema idhhar al-ghunna ala an-nun al-mushaddada na idhhar al-ghunna ala al-mim al-mushaddada. Unadhihirisha ghunna, ile sauti ya kuingia puani, juu ya nun yenye shadda au mim yenye shadda. Na kwa hivyo kwa anayetaka kusikiliza na kufuatiliza darasa hii aanze kufungua juzu ya Amma. Tunaanza kwa Amma yatasaalun, tutazitoa katika ayati mbalimbali zile harufu hizi zenye mim shadda na nun shadda. Kwa hivyo twende pamoja katika Amma yatasaalun. Tuanze na huku tunateremka chini kwa Naziat na sura nyinginezo, ili tutizame harufu gani hizi zenye mim shadda na vipi zinavyotamkwa. Sawa? Tunaanza mwanzo. Unapokuja Amma yatasaalun anin naba'il azim, kwa kusoma haraka mtu anataka kumaliza juzuu anapoteza hukumu za usomaji, hukumu za tilawa anazipoteza. Lazima hii hukumu ya mwanzo leo tunaichukua, mtu aidhibiti na anaifanyia mazoezi, ili kuanzia leo asije akawa anazipita tu kwa mkodesi. Usisome Amma yatasaalun anin naba'il azim, unakosea, huipi haki yake harufu ya mim na nun. Unapokuta mim shadda kwenye neno amma ya mwanzo, siko ain fatha na mim shadda, au sio? Unasomaje? Amma. Kama utaziba pua amma, utaona sauti inabadilika. Hii ghunna lazima udhihirishe kwa njia ya shadda, usiseme amma amma. Hapa unadhihirisha ghunna kwenye mim ya shadda. Kadhalika nun na nun. Kwa hivyo utazama zote katika ayat hizi zile harufu ambazo zenye mim shadda na nun shadda, ili tuzifanyie mazoezi. Sawa? Aya mwanzo Amma yatasaalun, amma yatasaalun, pamoja amma yatasaalun, tena
عما يتساءلون.
tena amma yatasaalun. Kosa ni lipi kama utasoma kikosa? Hebu soma kama unakosa, vipi utasoma? Amma yatasaalun, makosa. Amma yatasaalun, hujaleta ghunna, lazima udhihirishe ghunna kwenye mimu ya shadda, sio idhhar al-ghunna ala al-mim al-mushaddada. Amma yatasaalun, amma, sawa? Amma yatasaalun. Nakuja aya ya pili, anin naba'il azim, anin naba, nun shadda, sio an-naba. Usisome naba, anin naba, aninna, na, sawa? Walau haraka mbili kwa kukunja vidole au kukunjua, ukihesabu mara mbili aninna, alafu unakwenda anin naba'il azim, sawa? Anin naba'il azim, pamoja anin naba'il azim, tena
عن النبأ العظيم.
tena.
عن النبأ العظيم.
Zote mbili. Amma yatasaalun anin naba'il azim, tena amma yatasaalun anin naba'il azim. Haya, aya tatu, alladhi hum fihi mukhtalifun, hakuna. Kalla sayalamun, hakuna. Hapo unakuja tena thumma, mim shadda, sio?
Thumma kalla sayalamun, thumma kalla sayalamun, pamoja. Thumma kalla,
كلا سيعلمون.
tena
ثم كلا سيعلمون.
tena, thumma kalla sayalamun, tena thumma kalla sayalamun. Sawa, usisome nini thumma kalla, thumma. Na tofauti baina thumma na thumma, sawa. Mim unaitia ghunna yake kwa shadda, hii shadda inahitajia ghunna hapa. Thumma kalla sayalamun. Alam naj'al al-ardha mihada wal-jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara yanna hiyo waja'alna an-nahara, aya 11 pamoja. Waja'alna an-nahara ma'asha, tena
وجعلنا النهار معاشا.
tena, waja'alna an-nahara ma'asha, tena waja'alna an-nahara ma'asha. An-nahar ghunna jua nun, sio? Waja'alna an-nahara ma'asha, tena waja'alna an-nahara, tena
وجعلنا النهار معاشا.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا hakuna, وجعلنا سراجا وهاجا hakuna, وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا hakuna, لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Hapa ipo aya 12. Aya ngapi? Ya 10 ngapi? Ya 16. Aya 16. Wajannatin alfafa, tena wajannatin alfafa, tena wajannatin alfafa, tena
وجنات ألفافا.
tena wajannatin alfafa. Aya 17. Inna iko hapo hapo mwanzo kabisa Inna yawma alfasli kana miqata. Inna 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 yawma alfasli, sawa. Inna yawma alfasli kana miqata, pamoja. Inna yawma
كان ميقاتا.
tena inna yawm
الفصل كان ميقاتا.
tena.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Haya, alafu nafuatia aya 18, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja hamna وفتحت السماء فكانت أبوابا hakuna وسيرت الجبال فكانت سرابا hakuna. Aya 21, inna jahannama kanat mirsada. Hapa ziko mbili pamoja, inna na jahannam, au sio? Kwenye jahannam nun shadda iko na mwanzo inna nun shadda ipo, au sio? Inna jahannama kanat mirsada, pamoja. Inna jahannama kanat mirsada, tena inna jahannama kanat mirsada, tena inna jahannam
كانت مرصادا.
tena
إن جهنم كانت مرصادا.
tena inna jahannama.
كانت مرصادا.
Haya, hii aya ngapi hiyo? Aya 21. للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. Inakuja sasa innahum kanu la yarjuna hisaba. Hapa iko innahum, sio? Haya pamoja, innahum kanu la yarjuna hisaba, tena innahum kanu la yarjuna hisaba, tena
إنهم كانوا
la yarjuna hisaba, tena innahum kanu la
يرجون حسابا.
tena.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Haya, alafu naendelea wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Takwenda inna lilmuttaqina, aya ngapi? Ya 31. Inna lilmuttaqina, inna lilmuttaqina mafaza, inna lilmuttaqina mafaza, inna pamoja, inna lilmuttaqina mafaza pamoja, in
إن للمتقين مفازا.
tena Inna lilmuttaqina, tena inna lilmuttaqina mafaza, tena inna lilmuttaqina mafaza, tena
إن للمتقين مفازا.
aya hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Na hii pia tunaiacha hii kama ya 30 na hii 36, tunakwenda kwenye hukumu nyingine baadaye. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawm al-haqq faman shaa ittakhadha ila rabbih ma'aba. Nakuja aya 30 aya 40, inna anzarnakum, inna anzarnakum, pamoja inna anzarnakum, inna anzarnakum, anzarnakum, inna anzarnakum, tena inna anzarnakum, inna, sawa, ghunna iko hapa idhar al-ghunna ala nun al-mushaddada, inna anzarnakum adhaban qariba. Kwa hivyo inna hii ndio nun shadda ya mwisho katika surati Naba. Inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa hivyo katika yani juzu amma surati Naba tumezitoa zote zenye mim shadda na nun shadda, ghunna kudhihirisha, kuitoa harufu sauti ya ghunna katika nun na mim, kuzitaja katika zote zilizokuweko baina mim na nun kwenye surati Naba katika amma yatasalun. Kwa hivyo hapa mtu anatakiwa kila tuloisoma azipitie tena, kwa wenye kumerekodiwa wasikilize, wafungue msahafu, wasisikize hivi hivi tu, wafungue msahafu ili waidhibiti hukumu ya mwanzo, ili tupokuja hukumu nyinginezo tunaongeza tu hukumu juu ya hukumu, baadaye utakuwa hakuna kurudi nyuma tena. Hukumu mbili za mwanzo, nun shadda, mim shadda, zile zimeshafahamika. Idhar al-ghunna ala al-mim al-mushaddada wa idhar al-ghunna ala an-nun al-mushaddada. Tunakwenda zetu sura ya pili, wanaziati. Sasa tafuta nun shadda. Kila ukizifanyia mazoezi nun nyingi za shadda na mim nyingi za shadda, basi inakuwa mtu mara nyingi ukipita unaweza usione kwa mwanzo, kwa sababu nini? Hujazifanyia mazoezi sana, mpaka unapozoea baadaye unaiona mbele huko kabla hujafika unaijua kabisa nakwenda kwenye nun shadda, nakwenda kwenye mim shadda. Lakini mwanzo mustahili kuweza kuzidhibiti zote, lazima na mazoezi yawe kwa wingi. Tuingie katika sura pili. Tunaanza basi. Wanazi'ati gharqa, wanazi'ati gharqa, nun shadda mwanzo, nun shadda wanna, usisome wanazi'ati gharqa, wanazi'ati ghalat, makosa. Wanazi'ati gharqa, wanazi'ati gharqa, wanazi'ati gharqa, sawa pamoja. Wanazi' tena
والنازعات غرقا. والنازعات غرقا.
tena, wanazi'ati gharqa, tena
والنازعات غرقا.
Ukiulizwa hii nun shadda nini hukumu yake, unasema idhar alghunna ala nun almushaddada, kudhihirisha ghunna kwenye nun yenye shadda. Wanazi'at gharqa, alhukm idhar alghunna ala nun mushaddada, nini hukumu yake? Idhar alghunna ala nun mushaddada. Wakadhalika aya pili, wanashitati nashta, wanashitati nashta, wanashitati nashta, pamoja
والناشطات نشطا.
tena wanashitati nashta. Nini hukumu hapa? Idhar alghunna ala nun almushaddada, sawa kudhihirisha ghunna kwenye nun yenye shadda. Kwa hivyo mbili pamoja tunaipata aya mwanzo na ya pili katika naziat, wanaziati gharqa wanashitati nashta.
Alafu wasabihati sabha hakuna, fasabiqati sabqa hakuna, falmudabbirati amra, yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna inna lamarduduna fil hafira. Hapa ipo, hapa ipo aya ngapi? Ya 10, ya aya ya kwanza na ya pili mpaka aya ya 10. Alafu katika sura Naziat yaquluna inna, iko hapo inna lamarduduna fil hafira yaquluna inna lamarduduna fil hafira, pamoja yaquluna inna lamarduduna fil hafira, tena yaquluna inna lamarduduna fil hafira, tena yaquluna inna lamarduduna fil hafira, tena yaquluna inna lamarduduna. Naam, tukitoka aya hii tunakwenda aya 11. Aidha kunna idhaman nakhira, aidha kunna idhaman nakhira. Kunna iko hapo nun shadda pia, Kwa hivyo aya 11 pia aidha kunna idhaman nakhira, tena aidha kunna
كنا عظاما نخرة.
tena aidha kunna idhaman nakhira, aidha kunna idhaman nakhira, pamoja aidha kunna
عظاما نخرة.
tena aidha kunna idhaman nakhira, nakhira. Sawa. Alafu tunakwenda aya 12, qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida. Hapa iko fa innama, fa innama nini hukum? Idhar al-ghunna ala an-nun al-mushaddada, idhar al-ghunna ala an-nun al-mushaddada. Unasema hivi fa innama hiya zajratun wahida, pamoja fa innama hiya zajratun wahida, tena fa innama hiya zajratun wahida, tena
فإنما هي زجرة واحدة.
tena fa innama hiya zajratun wahida. Naam, fa innama hukmu nini? Idhar al-ghunna ala an-nun al-mushaddada. Fa innama hiya zajratun wahida فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى. Hapa ipo aya 17. Idhhab, unaianza hamza ile mwanzo, hamza wasl kwa kasra. Kwa nini? Kwa sababu harfu ya tatu he ina fatha, lazima usome kwa kasra. Idhhab, idhhab اذهب إلى فرعون إنه غنى جوانون إنه طغى، pamoja اذهب إلى فرعون إنه طغى، tena اذهب إلى فرعون إنه طغى، tena اذهب إلى فرعون إنه طغى، tena
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى ثم أدبر يسعى ثم أدبر يسعى. آية 22. ثم أدبر يسعى، ميم شدة، إظهار الغنة على الميم المشددة. ثم pamoja thumma, hebu kidogo, thumma tena, thumma tena, thumma, thumma adbara yas'a, thumma adbara yas'a tena, thumma tena, thumma adbara فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
أدبر يسعى.
Hapa iko moja, إن في ذلك، إظهار الغنة على النون المشددة، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى، pamoja Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Tena inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Tena
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
naam. Antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Hamna moto tumepita, hakuna mim shadda wala nun shadda, sawa eh? طيب فإذا جاءت الطامة الكبرى، فإذا جاءت الطامة الكبرى. Hapa mna hukumu zimechanganyika. Kwanza hukumu za mada bado hatujazianza, na tunapokuja kusoma mada kama itammat adhalina asakha adhanina billahi dhanna saw, na nyingi kama hizi hukumu zake penye mada ikafuatia herufi yenye shadda isiyokuwa hamza, basi hizi zinaitwa mad muthaqqal, thaqil, yani nzito, mada zilizokuwa nzito halafu ziko katika neno moja kalima, mad muthaqqal kalimi. Lakini sisi ilichotuhusu sasa hivi tuichukue kama mimu iko shadda, basi tuipe haki yake mim shadda, na mada yenye shadda baada yake mada yake inakuwa nzito zaidi kuliko samai wal ardh. Ma hii inakuwa nzito na kwa kupiga nyundo sana pia. Fa idha jaat at-tammatu al-kubra. Hebu tunaweza kusoma haya pamoja. Fa idha jaat at-tammatu, meikata mim kidogo, viteteni kuna mim hapa, hela tena. Fa idha jaat at-tammatu, meikata mim lazima kama maji unasinzia utakunywa maji. Fa idha jaat at-tammatu, nishushe sasa matil kubra. Haya pamoja. Fa idha jaat at-tamma, ya salam tena. Fa idha jaat at-tammatu al-kubra tena. Fa idha jaat at-tammatu al-kubra, bado mara moja. Fa idha jaat at-tammatu al-kubra. Naam. يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى. Kwa yako takukera sauti zetu kali utasali kwa raha yako. طيب فأما من طغى، فأما من طغى، ميم شدة، إظهار الغنة على الميم المشددة. فأما من طغى tena، فأما من طغى tena.
فأما
Umeikata, ivute kidogo, mim shadda itie ghunna. Faamma man tagha tena, faamma man tagha, bado mara moja. Faamma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, fa inna aljahima, fa inna aljahima, pamoja. Fa inna aljahima hiya almawa tena, fa inna aljahima hiya almawa tena, fa inna aljahima.
هي المأوى.
Alafu pia inafuatia iko wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa. Mbili hapa ziko, moja iko wapi? Wa amma, ya pili wapi? An-nafsa. Maana nun shadda pia miko moja nini? Mim mwanzo na pili nun shadda, mim shadda, mim shadda, zote unadhihirisha kuna unasoma hivi wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa, wa naha nafsa anil hawa, pamoja. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa tena. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha Nafsa anil hawa tena. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa tena. Wa amma
من خاف مقام ربه
wa naha an-nafsa fa innal jannata, mbili pamoja, nun nun zote mbili shada.
عن الهوى.
Fa innal jannata, fa innal janna, unaziona ghuna hizo mbili. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, pamoja. Fa innal jannata hiya, wewe umeruka mbio mbio, punguza kidogo, lazima ulete ghuna. Fa innal jannata hiya, tena. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, tena. Fa innal jannata hiya, bado mara moja. Fa innal jannata yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhir. Innama, umeona hapo nuni hiyo? Innama anta mundhir. Siteni hapa, alafu tuikamilisha aya pamoja. Innama anta mundhir. Sita hapo kwanza, alafu tutachanganya, usiwe na haraka. Tena innama anta, tena innama anta haya pamoja. Sasa ngoja nisikilize. Innama anta mundhiru man yakhshaha, innama anta mundhiru man yakhshaha, pamoja. Innama anta mundhiru man yakhshaha, tena anta mundhiru man yakhshaha, tena innama anta mundhiru man yakhshaha. Na bado moja iko ya mwisho hii, kaannahum yawma yarawnaha, kaannahum yawma yarawnaha, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Pamoja kaannahum, someni. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Tena kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa. Kwa hivyo leo tumechukua mim shadda na nun shadda zote zilizokuwemo katika amma yatasaalun na wanaziati gharqa, sawa. Kwa hivyo kwa mtu anayetaka mazoezi hizi akaweza kudhibiti uzuri katika usomaji, asipuuze kuanzia leo, awe anafanya mazoezi tu siku mbili tatu, zikishakaa khalas utakuwa mim shadda nun shadda, huna tena wasiwasi nazo, utasoma vizuri tu. Lazima alau japo mara 100, 200, 300 unazipitia na kuzirudia tena na tena, sio sura lele, hata sura nyingine. Kila ukisoma aya ipo hapa hamna, twende aya pili ipo hamna, mpaka uzoee. Ukishadhibiti utakuwa unasoma kama tunavyosoma sisi. Najua ukija mimi mwenyewe unatia kuna tu, au sio? Lakini kwa sasa ukisoma, mfano nitakupa mfano mmoja katika sura, baadhi ya watu wanaposoma thumma latarawunnaha aina al-yaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, ziko karibu sita sijui ngapi. Sura gani unajua hiyo? Basi kuna watu nusu wanazitia nusu hawazitii, hawazileti ghuna. Kuna watu usomaji wao hawazileti. Ni kwa nini? Kwa sababu hajadhibiti tokea mwanzo katika usomaji wa nini, wa hizi hukumu. Sawa eh? Sura gani ile?
Sura Takathur.
Haya takathur, sio? Alhaakum takathur. Haya, tazama alhaakum takathur ziko ngapi? Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma, ya mwanzo hiyo, thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, ya pili la tarawunna al-jahim. Nuni hiyo la tarawunna al-jahim, thumma nyingine la tarawunnaha, nyingine aina al-yaqin, thumma nyingine la tusalunna, nyingine yawmaidhin 'anin na'im, nyingine. Ngapi ziko? Sura kama hii nusu watu watasikia ghuna, nusu wanazipitisha mbio bila ghuna.
Na hii ni kosa. Lazima unapodhibiti utaisoma uzuri, ukitaka usitaki. Hebu tuisome pamoja na kila mmoja muntabi awe inshallah. Pamoja tayari? Yalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Ngapi hizo chungu zima, eh? Kwa hivyo mazoezi ni juu yako mwenyewe ukitaka kufanya haya. Ukitaka kudhibiti lazima uzifanyie mazoezi siku mbili tatu hizi, na ndio kwanza tumesoma, naanzia tena amma tena na wanaziati, alafu endelee Abasa na sura nyinginezo inshallah uweze kudhibiti. Hadha wallahu.